Yes, karibu sana mtazamaji wa Active Media. Hii ni sehemu pekee ya kuweza kupata stori zote za burudani kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Na siku ya jana msanii Diamond Platnumz ambaye yuko London hivi sasa akifanya tour ya EP yake, lakini pia akifanya shughuli zake za muziki. Jana aliweza kuachia video yake ya saba kutoka kwenye EP yake ya 4 ambayo inaitwa Wonder, na mpaka leo ina siku moja na ina watazamaji 1,093,000 kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia ni namba moja on trending kwa hapa Tanzania. Sasa video hiyo baada ya kutoka bwana, watu wengi wameweza kupenda sana mzee mmoja ambaye ameigiza kwenye video hiyo, na video inaonekana ni nzuri, imeshutiwa Nigeria na wamevaa Kiafrika. Sasa kuna kipande kimoja ambacho Diamond anaenda kumsalimia mzee ambaye anaonekana kama baba mkwe wake huyu, anamshika miguu lakini pia ananyenyuka na kwenda kukaa, alafu binti ambaye amemfuata pale anakuwa kama anamchungulia hivi. Sasa Diamond hichi kipande anasema kwamba kilimpa shida kidogo kwenye kushoot, na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare ile moment ambayo alikuwa nayo wakati akishoot kipande hiki. Sasa ameandika, kiukweli kushoot hii scene ilikuwa ni moja kati ya vitu vigumu kwenye hii video, maana ilikuwa kila tukianza kushoot tu najikuta nacheka. Pengine ni kutokana na huyu mzee ambaye yuko kwenye hii video ni mcheshi sana anaonekana, na vile vituko ambavyo alikuwa akivifanya pengine vilikuwa vinampa Diamond kicheko sana wakati wa kushoot video hii, na ameshare kipande hicho kidogo kwenye Instagram yake na kuweza kuandika maneno hayo. Hii ni ngoma yake ya saba kutoka kwenye EP yake ya 4 ambayo imetoka mwezi mmoja uliopita. Sasa una lipi la kuzungumza kwenye video hiyo? Kama umeitazama, comment yako, mawazo na nini, unaweza ukaweka hapa chini kwenye comment section. Hii hapa ni Active Media, sehemu ambayo unaweza kupata stories zote za burudani, na kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo sasa hivi uweze kupata notification ya kila video ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa.